Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, gavana wa kaunti ya Kakamega, amekuwa akipongezwa sana kutokana na miradi ya maendeleo hapa na pale, uimarishaji wa kaunti ya Kakamega kijumla. Sijui kama unakubaliana naye ukichukua sura ya Lurambi na sio sasa Kakamega kijumla, kwa sababu pamekuwepo kwamba labda maeneo mengine, baadhi ya maeneo yanasema kwamba sisi hatuoni kama tunachuna kutoka kwa haya matunda vizuri na kadhalika. Unahisi kwamba ni dhana ambayo ni ukweli kwamba Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ameweza kufanya kazi nzuri katika kaunti ya Kakamega with a case study of Lurambi?
Gavana amefanya kazi nzuri. Gavana Oparanya amefanya kazi nzuri na mpaheko. Yeye ni mtu ambaye amesomea hesabu ya pesa na mipango, na kulingana na vile mimi ninaona na mahali tumefika, amefanya kazi mzuri. Ingawaje wakati mwingine huwa tunammiss kwa sababu unajua sasa yeye ni chair wa Council of Governors. Kwa hivyo majukumu yake yameongezeka, hawezi kuwa kwa kaunti vile alivyokuwa zamani, lakini amefanya kazi mzuri, ametupatia mwelekeo. Hata wengine wetu kazi ambayo tunafanya tumefanya benchmarking kwake.
Kuna siasa za 2022 Kakamega. Unasemaje kuhusu siasa hizo? Nimezisikia sana, team Malala, team Savula, team naibu wake sasa hivi Profesa Kutima. Sijui kama unahisi kwamba itakuwa heri Profesa Kutima aweze kuendelezea pale pale anapoachia Gavana Oparanya, ama unasemaje kuhusiana na swala hilo zima kijumla?
Dalmus, unajua umeshawahi soma sala ya Bwana ambayo kuna mahali nasema usinitie kwenye majaribu bali uniokoe na muovu shetani. Mahali unanipeleka mimi nataka tu mimi niko local sana na mimi nje ya Lurambi si rahisi nitembee. Masuala ya nani anataka kuwa governor, nani anataka kuwa senator, haya hainihusu na haihusu watu wangu, na bado muda ungali. Kwa hivyo sasa tuwezi kuzungumzia nani atakuwa nani. Sisi saa hii tumeweka concentration yangu kwa maendeleo ya constituency. Kuna vitu mingi nimeanzisha, vingine umeona havina roof, vingine viko na machuma juu. Nataka ning'ang'ane mwaka huu nihakikishe hizo vitu zote nimeanzisha zimeisha.
Tukielekea mapumzikoni, ni nini ambacho unahisi kwamba hujaweza kufanya unavyotamani na labda miaka hii miwili iliyosalia ama chini ya miaka 2 iliyosalia ungetaka sana kuweza kutilia maanani katika eneo bunge lako hilo la Lurambi?
Kuwa na mpango mzuri kuhusu vijana, hiyo ndio kitu bado inanisumbua, ukosefu wa ajira. Ni nini naweza fanya kama mjumbe kuhakikisha kweli naleta vitu ndogo ndogo kama hii mashine ya kuchimba maji, tutapata vijana ambao wataweza kufanya kazi hapo, lakini hiyo itachukua vijana kama watano, haiwezi enda zaidi ya watu 10. Ni nini tunaweza pata hata kama ni factory ambayo tunaweza sema hii factory itusaidie ili vijana wapate kazi, wamama nao walete mboga, walete matunda, walete vyakula. Kwa hivyo hii ajira ndio kitu ambayo naona kwamba sijaigusa vizuri na bado imenichallenge mpaka wa leo.